Naongea kama manager wa Waves Dance. Napenda kuwakaribisha Watanzania wenzangu, watalii mnaotoka nje ya mji. Napenda kuwakaribisha kwenye hoteli yetu ya kisasa tunaipromote iliyopo hapa New GM Hotel. Inapatikana maeneo ya Katoro, mkabala na stendi kubwa ya Katoro.
We, hawa watoto mwe, kwani wanakula nini? Hawa watoto mwe,
Kama unavyoona karibu, haya ndo mazingira menyewe.
Ya.
Kwa hiyo kama unavyoona GM Hotel hii ndo parking, unaweza ukapaki magari yako na upande ule unapaki. Sio kama unielewa?
Ya, inaonekana ni hoteli mpya.
Ndio, ni hoteli mpya.
Mm.
Kama unavyoona ni mpya kabisa, haina muda mrefu, ina kama wiki moja tu hivi.
Ah.
Security kama kawaida yupo. Pia unaweza kuona mazingira kama hayako sawa, unaweza kumwangalia.
Haya mazingira security ni mmoja tu.
Wapo wengi, lakini kwa upande huu yupo mmoja.
Ndio.
Sio kama nielewa?
Sawa sawa.
Kama unavyoona mazingira yalivyo, kama unavyoyaona. Mazingira yako safi.
watu wake. Visit Tanzania, visit Bongo, visit Tanzania, visit Bongo. Hello.
Lakini na upande mwingine wa mpira kama unavyoona, unaweza kutazama.
Oh.
Ya,
Kwa mambo ya mpira nini Simba na Yanga tunaangalizia hapa, haina shida.
tuna cheki. Lakini upande wa huduma zetu zipo kama kawaida, unaona? Kipi? Naomba tazame kwa makini. Unaona? Kama upande huu unaweza ukalipa kwa namba. Sio kama nielewa? Unaweza ukalipa kwa namba kama unavyoona.
Sawa sawa. Oh.
Ya, unalipa kwa namba. Pia mambo ni mazuri, ndio maana kila meza ipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona kwamba labda una hela yako kwenye simu kama hivi, unabonyeza lipa kwa namba, kisha mambo yanafanyaje?
Yanaenda. Ah, unajua watu siku hizi watembee na pesa, si unaelewa?
Yanakaa sawa. Ndio hivyo, watu sio kitegemezea zaidi.
Ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake. Mungu ibariki Tanzania, wabariki watu wake.
Mida ya night.
Ah, umesema hii sehemu ya madansa wana Wolves dance yani.
Kama unavyoona.
Ah, okay.
Huu ndio muda yani wa mazoezi, lakini unafika muda wenyewe wanafanya kazi yao.
Ah. Ni kweli wanapendeza.
Na umeona?
Ah, naweza nikaona hata kidogo.
Sio kwa muda huu. Kwa baadaye kidogo unaweza ukaona.
Lakini kumbuka ni bili zangu hapa nazotumia.
Hawa watoto we, kwani wanapaka nini? Si hatujui. Hawa watoto we, wanajipulizia nini? Si hatujui. Hawa watoto we, mbona wazuri wazuri wazuri. Visit Tanzania, visit Bongo, visit Tanzania, visit Bongo. Mungu ibariki Tanzania,
Sijui unanielewa? Yapo safi, yanapendeza.
Ah, ndio sehemu ya huduma za vinywaji, si ndio?
Huduma ya vinywaji, unapata vinywaji baridi.
Oh.
viongozi wake. Mungu ibariki Tanzania, wabariki watu
Sawa, tutafika huko pote, tutafika. Sio umenielewa?
Sawa sawa.
Kama unavyoona, ukiona gari yako unapaki. Unapaki mazingira kama yalivyo hivi.
Sawa sawa.
Upepo mwanana. Sio kama unielewa?
Ah, penyewe nimependa sehemu ya kupakia gari. Ah, iko vizuri, iko vizuri.
Hii sehemu ya mapokezi, sehemu ya mapokezi kwa ajili ya gari tu. Sio kama unielewa?
watu wake. Visit Tanzania, visit Bongo, visit Tanzania, visit Bongo. Hello.
Ingia kwa ndani kuoneshe mazingira yalivyo. Ya. Unaona haya hapa mazingira. Hii sehemu unaweza ukaandikisha jina lako na pia ukalipa pesa yako mkononi, ama ukiona kwamba pesa yako mkononi hapana, unachukua hapo lipa namba unalipa. Basi dada, tafadhali tusaidie funguo ya chumba.
Bariki watu wake.
Tanzania, Visit Bongo, Visit Tanzania, Visit Bongo. Hello.
Basi njoo nikuonyeshe.
Ah, mazingira yenyewe hapo vizuri kweli.
Ya.
Ah.
Mazingira kama unavyoona, mazingira labda hauhitaji kuonekana kule kwa mbele, unahitaji labda kuongea na mtu wako kwa utulivu, kwa fasaha, unaweza kutumia.
Ah. Ah, emergency ndio hapo, si ndio?
Ya, kama kawaida. Pia huku kama unavyoona, tafadhali njoo. Karibu, karibu mteja wetu, karibu. Karibu.
Ah.
Ndio mazingira yenyewe haya. Sio kama umenielewa?
Ndio.
Ehe, ndio mazingira yenyewe haya hapa kwamba yanatulia kama unavyoona. Lakini wakati huo hizi taa zipo automatically kwa sababu kulingana kwamba ukifika muda wake zinajiwasha zenyewe.
Mm.
Sijui kama umeelewa?
Sawa sawa. Mm.
Ehe. Pia hata kama labda umekuja na mtu wako wa karibu au labda umekuja rafiki yako, unaweza ukachukua tu chumba kimoja akalala kwa hapo, na pia ukalala kwa hapa.
Mm. Ndio. Ah, kwa leo free wifi hiyo hoteli inayo?
Yenyewe ipo.
Ah.
Ya ukihitaji ipo kama kawaida unatumia.
Ndio.
Si unajua kwa watu hawatupendi sana nani mabando kama unavyoona GM Hotel.
Eh, si ndio?
Ya, pia na screen yetu hii hapa.
Sawa sawa. Ah, mazingira ni mazuri.
Screen yetu kwamba unaweza ukatulia.
Naona amejipanga vizuri sana.
Unakaa hapo ukiwa chumbani.
Mm.
Ya, umeona kama hivi. Sio umeelewa? Kisha unachukua remote yako unabonyeza.
Haina shida, venyewe na control vizuri tu.
Unafahamu? Mimi napenda sana kuelekeza wateja wetu wa GM Hoteli ili waendelee kufurahi.
Ah, kama vyumba mmeboresha vizuri kweli.
Tumeboresha ya.
Ah.
Pia huku ni sehemu ya huduma kidogo kama unavyoona, unaweza kutumia ukabonyeza hizi hapa button ili kwa ajili ya maji. Pia kama unavyoona maji ya moto ya baridi unapata kama nilivyokuambia toka mwanzo.
Oh, wow. Ndio.
Sio umeelewa?
Ndio.
Pia hii choo cha kukaa.
Ah. Ah, kwa kweli hapa Katoro umejipanga.
Ya, tumejipanga. Hii ndio Katoro mkoa wa Geita. Basi sawa, njoo nikuonyeshe chumba kingine unaweza ukachagua, si ndivyo?
Mm. Oh.
Ya. Kama unavyoona mazingira.
Eh?
Ya, kisha vyumba vipo vingi. Ya, njoo nikuoneshe, njoo nikuoneshe, njoo nikuoneshe. Kama unavyoona, yani taa kabla hujaingia inajiwasha. Sio kama nielewa?
Oh.
Ya. Hichi hapa.
Ah, wow, nimeelewa ile ni double, ile single au?
Hiyo ni double, hii single.
Ah, hapana.
Umeona? Unatulia. Kama hapo unahitaji kutulia, unatulia na kisha unawasha kama kawaida, unatumia. Ya. Pia huku njoo nikuoneshe. Njoo, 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 njoo.
Ah, mazingira mazuri kweli.
Umeona mazingira yalivyo?
Mm.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba maji unatumia ya moto, ya baridi.
Ya baridi ndio.
Na kisha ukiwa hapo unaweza ukajitazama kwenye kioo chetu hichi hapa.
Ah, sawa sawa kabisa ndio.
Unakiona? Yeah.
Mm.
Jitazame kidogo.
Ah, ni kweli.
Na ndo mazingira yetu.
Iko sawa kabisa.
Yeah.
Ah, kikweli nimependa mazingira ya GM Hotel.
Lakini wakati
Mm.
huo ukiwa umetulia, sawa, pia unaweza ukachukua nguo zako ukaziweka ndani ya kabati.
Mm. Ah, kabati ya kuweka nguo ndio. Eh?
Ya, ndani ya kabati ukaweka vinguo vyako.
Eh, ni kweli.
Sio, umenielewa?
Na hii kama hapo.
Ya. Kisha hata hapa unaweza ukajitazama ukiwa umetoka wapi? Bafuni.
Visit Tanzania,
Unajitazama. Na kitu kingine ninachokipenda mimi, napenda sana mtu kujionyesha
Visit